Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Na mbeo utamuona tu anavyoanza utasikia nini?
Unajua tumekaa muda mrefu hapa kimya, lakini kuna kitu nimekiwaza bomba. Hivi nikawa nawaza kati ya nyumba na gari, kitu gani ni bora? Lakini mimi nilipowaza kichwani kwangu nikaona nyumba. Nyumba ndio kila kitu.
Umpata nyumba ndio utakapojua kwamba mawazo ambayo hayana faida. Ushaelewa? Ndio utakapojua kwamba mawazo hayana faida. Yaani cha muhimu, yani kana kujua. Kana kujua kitu ambacho tunatakiwa kupata ni gari. Mkoko wenyewe tunaitaga.
Mimi nimekubali kwamba wewe una akili hata kidogo. Unajua unaweza kukaa na mtu kijiweni ukajua kwamba huyu anaweza kanisaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini nimekuja kugundua kwamba wewe hauna akili. Tena hauna akili kabisa. Haya, wewe utaendesha gari, utaendesha gari mchana huo, usiku utalala wapi?
Hapo kwanza nicheke. Kwa hiyo kinachokutesa wewe usingizi, kinachokutesa wewe nini?
Nakwambia nyumba ndo kila kitu kaka. Nyumba ndo kila kitu.
Subiri nikugee somo. Cha kwanza gari ukipita na mkoko kama hivi, sikia kina Shula. Msigoni. Wenyewe wanajileta. Kwa sasa mkoko ule kama unauliza mpaka nyuma mkaya da. Utaona wa kwanza kaingia, wa pili kaingia, wa tatu kaingia.
Haya, sawa. Sawa. Utamiliki gari sawa. Utamiliki gari.
Naam.
Utasema mimi gari langu hili hapa, mademu wengi, kila kitu kingi.
Mimi napenda madam sio sana, lakini sasa mimi nisionekane muongeaji sana. Yaani kwamba na sifa ya kuongea sana nikakushinda kipindi point sio kwako. Wewe Blaza Demba kama wewe unaonaje kwa juu ya neno ambayo huyu aliongea?
Hapo umeongea point. Labda tumshirikishe Blaza Dembo. Huyu hana akili. Nyumba ndo kila kitu.
Sawa, mimi nimewasikiliza sana sana mkiwa mnalumbana, sawa?
Sikia jibu.
Kwamba bora gari, bora nyumba. Mimi kwa maoni yangu, mimi binafsi naona ni bora kabisa ukapata nini? Gari. Usishtuke. Sababu hii hapa. Ukinunua gari, hata unavyoweka mafundi unapata nguvu ya kuwafokea. Huwezi kuwafokea mafundi wakiwa site kama unatembea kwa mguu.
Kwa mguu safi, uko sahihi.
Umeona?
Aisee.
Usio kanichumu mjinga wewe.
Inaleta hamasa sana. Wewe siwezi kusubutu hili swala. Aisee, yaani unaenda kuongea mtu kipindi kwa mguu na magaga yako.
Bora bora gari.
We, kwenye mkoko pale Hey, kwa unamfikiaje fundi?
Bora gari.
Hey, tu jenga hapa, jenga hapa.
Haiwezekani.
Miguu utope humu.
Ngumu sana.
Ngumu sana hii inakuwa inaleta changamoto na kingine ambacho wewe una ulimbukeni. Wewe una ulimbukeni.
Mzigo D.
Yeah.
Bora gari, bora nyumba. Tumeshinda sisi.
Upande wetu. Yaani kwamba gari lina umuhimu wake.
Yani sisi ni propose. Sisi ni propose. Sasa kunjua nne hiyo.
Ndio unagundua.
Mbona mimi sijapiga nne?
Angalia nzuri.
Nilipindua tu ndala bana.
Unawaza sana magari. Wewe jamaa wewe.
Hapo sasa ndala tu umepindua. Na huko gombana kununua gari, siku utaendesha gari kinyume nyume mpaka posta, hapo utaona kama mkono wa kulia kwa kushoto au kushoto kwa kulia.
Acha ulimbukeni wako. Wewe mwenyewe kwa ushamba kwa nyumba ambayo tunatoka kukuta siku moja umelala juu hapa.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.